Makubwa mazuri, lakini double line wanasema changamoto yake uzalishaji wake uko chini. Umeshafanya utafiti kwamba hii ina tija zaidi kuliko double line.
Oh, double line. Sawa sawa.
Ndio maana ushauri tupande hii single line.
Sawa. Hongereni sana. Hongereni sana. Kwa ile hata ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufika tani 80,000 2025 tunaona inatimia. Ndio maana nikashangaa nimempigia nani mkurugenzi. Sema hajawahi kufika huko, lakini amesema atakuja.
Hajawahi kufika.
Leo yuko Morogoro, kwa tuje naye.
Ndio.
Ameenda Morogoro, kuna ufunguzi wa nani wa msimu wa kilimo wa mwaka. Akitoka kule atakuja huko ili nani kuwaingiza kwenye database kujua kwamba tuna wakulima wakubwa hawa.
Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa nimemwambia kwamba ni vizuri tufanye tuchukue takwimu tujue kila mkulima wa mkonge katika mkoa huu ana eneo kiasi gani, plani zake zikoje, ili ile tafasiri iwe na uhalisia.
Sawa.
Sema tutafika hata ni 80,000 2025, huyu atazalisha kiasi hichi, huyu kiasi hichi, huyu kiasi hichi.
Ndio.
Kama haifikii tujue kabisa haifikii, wapi tuongeze jitihada. Mimi niwapongeze.
Nimeona kitalu kimeoteshwa miche ya mkonge zaidi ya 140,000. Hongereni sana. Nimeona shamba lenye ukubwa wa ekari 100 lote limepandwa mkonge mwaka jana na mkonge unaenda vizuri. Hongereni sana. Nimeona shamba lililoandaliwa na limeanza kupandwa na mimi mwenyewe nimepanda lenye ukubwa wa ekari 100 zingine ambao utapanda ndani ya wiki hii. Hongera sana Meja Jenerali Mabere. Lakini nimefurahishwa zaidi na mipango ya mkuu wa JKT na mipango inayotekelezwa na mtendaji mkuu wa kikosi hichi kwamba amepewa maelekezo ya kuhakikisha mpaka tukifika mwaka 2025 tuwe tumekamilisha shamba ukubwa wake ufike ekari 1000. Hongereni sana. Na mimi hata kama hamjanialika mwakani nitakuja kila wakati kuja kuangalia utekelezaji wa lile shamba, kwa sababu ni shamba linavutia. Na nitoe wito na maelekezo, mkurugenzi wa bodi ya mkonge na makao makuu yako Tanga aje hapa haraka iwezekanavyo kuja kuwasaidia na kuwapa utaalamu, kwa sababu najua hajafika hapa. Nyinyi sasa hivi sio wakulima wadogo JKT, nyinyi ni miongoni mwa wakulima wa kati na mwishoni mtakuwa ni wakulima wakubwa. Inatakiwa tuwahudumie kwa karibu sana kwa ajili ya taaluma na ujuzi wote na sayansi na teknolojia za mkonge. Kwa hiyo mkurugenzi wa bodi ya mkonge atakuja hapa ili kuja kuangalia na kuwapa kama msaada wowote unahitajika, hata kuwaongeza hiyo miche lazima tuwape ili kuwasapoti muweze kumaliza haraka mpango wenu ule wa kulima ekari 1000 ndani ya miaka hii mitatu iliyo.